Tayib, anasema mas'alatu al-khamisa, mas'ala ya tano. Al-mas'alatu al-khamisa ma yaqulu sami'u al-adhan, yale ambayo atayasema yule atakayesikia adhana. Anayesikia adhana kuna maneno atakiwa ayaseme. Wama yad'u bihi ba'dahu, na dua atakayoiomba baada ya adhana hiyo. Yustahabbu liman sami'a al-adhana an yaqula mithla ma yaqulu al-mu'adhdhinu, inapendekezwa kwa yule ambaye atasikia adhana aseme mfano wa maneno anayoyasema muadhdhin. Lihadithi Abi Sa'id, kwa ushahidi wa hadithi Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sami'tumun nida, pindi mtakaposikia wito wa adhana, faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhinu, basi semeni mfano wa anayosema muadhdhin. Kwa hiyo akisema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe unasema hapo ulipo Allahu akbar Allahu akbar, Allahu akbar Allahu akbar, na wewe unarudia Allahu akbar Allahu akbar. Kama una mazungumzo maneno, kata mazungumzo yako maneno, itika adhana, kuna faida kubwa na thawabu nyingi. Illa fil hayy alataini, isipokuwa katika hayy ala mbili. Hayy alataini ay hayy ala mbili, pale anaposema hayya ala sala, hiyo ya kwanza, na hayya ala alfalah, hizi mbili usiendane naye sawa. Fayushra'u lisami'i aladhan, hutakikana kwa anayesikia adhana an yaqul, aseme badala ya kusema hayya ala salah au hayya ala alfalah, aseme la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, hatuna hila wala ujanja wowote wala hatuna nguvu sisi isipokuwa vyote hivyo toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqiba qawli almuadhdhini, ayaseme hayo maneno la haula wala quwwata baada ya maneno ya muadhdhin anaposema hayya ala salah. Wakadha aqiba qawlihi, vivyo hivyo baada ya kauli yake anaposema muadhdhin hayya ala alfalah, aseme la haula wala quwwata illa billah. Lihadithi Umar ibn al-Khattab, kwa ushahidi wa hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu fi dhalika, katika jambo hilo. Na hadithi hiyo ameitaja Imam Muslim nambari 380. Tayib, anasema wa idha qala almuadhdhin fi salati as-subhi, na anaposema muadhdhin katika sala ya asubuhi, as-salatu khairun minan nawm, fa inna almustami'a yaqulu mithla, msikilizaji aseme mfano wake. Kwa kuwa hadithi inasema idha sami'tumun nidaa, mtakaposikia wito wa adhana semeni mfano wa anayosema muadhdhin. Kwa hiyo hata akisema as-salatu khairu minan naum, tayari tunaambiwa tuseme kama anavyosema muadhdhin. Sehemu ambayo kwamba tumeambiwa tutofautiane naye ni kwenye hayya ala salah na hayya ala falah. Hatukuambiwa kwenye as-salatu khairu minan naum. Sawa? Kwa hiyo itabaki as-salatu khairu minan naum, na sisi tunasema as-salatu khairu minan naum. Akisema hayya ala salah tunasema la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala falah tunasema la hawla wala quwwata illa billah. Naam. Wala yusannu dhalika inda al-iqama wa iqama, kusema salatu khairu minan naum. Kwenye iqama hakuna salatu khairu minan naum. Kwa hiyo tutaitikia wito wa adhana kwa kusema mfano wa anayoyasema. Kadhalika wanasema ulama, haikatazwi mtu kuitika iqama. Yani anayeqimu akiwa anaqimu Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe unasema Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah, sababu ile pia inaitwa adhana na ile inaitwa adhana.
Na Mtume akasema mtakaposikia wito semeni mfano wa anayosema muadhin. Muadhin kwa maana mwenye kukimu anaitwa muadhin, muadhin anayeadhini anaitwa muadhin. Kwa hiyo semeni mfano wa anayosema muadhin, wameingia waadhin wawili, muadhin kwa maana ya muqim, muadhin kwa maana yule anayetoa adhana. Kwa tutasema mfano wa anayoyasema yeye. Qad qamati salat, tunasema qad qamati salat, kinyume na wanavyosema mashawafi'i kwamba kwenye qad qamati salat kwenye vitabu vya kishafiia vinaandika useme aqamaha Allahu wa adamaha. Hili halina ushahidi wala dalili kutoka katika hadithi. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa kama ambavyo kuna tardidi kuitika wito wa adhana, kadhalika yusannu, ulama wanasema imesuniwa au yustahabu kuitika wito wa iqama, kuitika wito wa iqama. Hapo ni katika kumuitika au kuendana sawa na muadhin, akisema maneno nayo anamuiga na kumfuata. Ama dhikri baada ya adhana, thumma yusalli ala nabii, kisha baada ya hayo anatakiwa amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ushaitika adhana, mfano ashhadu an la ilaha illa Allah au la ilaha illa Allah, umeishia hivyo la ilaha illa Allah. Baada ya hapo mswalie Mtume, baada ya hapo mswalie Mtume sallallahu. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam. Imesema hivyo, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma rabbi salli alayhi wasallim, umepatikanisha mawili, sala na taslim, na ndio uliotakiwa na Allah uyafanye kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wasallimu taslima, ya rabbi salli ya rabbi salli, ismaje, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim. Kwa umempatikanishia taslim na sala. Au ukileta ile al-Ibrahimiyya ni bora zaidi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, au fil alamin innaka Hamidum Majid. Thumma yusalli ala nabii, kwa kuwa ndivyo alivyo Mtume anasema itikieni wito adhana, thumma katika hadithi kisha swalieni. Kwa hiyo kunaanza kumswalia kabla ya kusema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, kunaanza kwanza kumswalia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhahiri eh? Naam. Thumma yaqul, kisha aseme Allahumma, ewe Allah, rabba hadhihi da'wati tamma, Mola wa huu ulinganizi uliotimia, wassalati alqaima, na sala ambayo itasimama hapa. Ati Muhammadan alwasilata, mpe Muhammadi wasila. Wasila ni daraja lake huko peponi. Peponi kuna daraja hilo laitwa wasila. Wasila ni manzila fil janna. Hiyo manzila amewekewa mtu mmoja tu. Hadithi inasema wa arju an akuna ana, huyo mtu mmoja aliyowekewa hiyo wasila nataraji nitakuwa ni mimi Muhammad, ni mimi hapa. Kwa hiyo tuomba Allah mpe mtume wetu wasila hiyo, mpe wasila wal fadila, mpe na fadila na ubora. Wab'athhu maqaman mahmuda, mfufue ile sehemu ambayo atahimidiwa, atahimidiwa na wa mwanzo na wa mwisho, kwa kupewa uombezi, kuwaombea watu kwa Allah. Allah aje kuwahukumu waja wake siku ya Kiyama, uombezi ambao hatauweza Adam wala Nuh wala Ibrahim wala Musa wala Isa alayhi wasallam, bali ni wa Muhammad bin Abdullah ambao ameshahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, katika suratul Isra. Kwa hiyo mpe Muhammad, muweke mahala hapo maqaman mahmuda, na pameitwa mahala hapo maqaman mahmuda, yani ni sehemu ya kuhimidiwa, kwa kuwa Muhammad atashukuriwa, atahimidiwa Muhammad kwa kazi atakayoifanya ya kwenda kusujudu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atamwambia taja shida zako Muhammad, sal tu'ta, sal tu'ta, omba utapewa, washfa tushaffa, atamuomba Allah aje kuwa hukumu moja wake, baada ya kusimama kwenye uwanja wa mahshar kwa kitambo kirefu, shida, dhoruba.
Hii ndiyo maqama mahmuda alladhi wa'adtahu, ambayo umemuahidi. Allah kamwahidi kwenye Qur'an, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari ameitaja al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Baihaqi rahimahullah akaongeza kipande alladhi wa'adtahu, akaongeza innaka la tukhlifu al-mi'ad. Hiki wakakidhoofisha baadhi ya ahli al-ilm kwamba hakikusihi, kwa itabaki alladhi wa'adtahu. Hii ndiyo iliyopo kwenye Bukhari. Ama kipande innaka la tukhlifu al-mi'ad, hakika wewe hukhalifu ahadi zako, kimekuja kwenye Sunan ya al-Imam al-Baihaqi, na wanawazuoni wa hadithi walipokitazama kihadithi wakakuta kwamba hakikusihi. Umefahamiana vizuri eh? Tayib. Na atakayesema haya maneno baada ya adhana, Mtume anasema illa halla lahu shafaati yawm al-qiyama, atahalalikiwa huyo mtu ambaye ameitika wito wa adhana. Muadhini anasema na yeye anamuiga, isipokuwa kwenye hayya ala salah hayya ala falah. Adhana ilipomalizika akamswalia Mtume sasa. Baada ya kumswalia Mtume akaomba hii dua, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tam, mpaka mwisho wake. Huyu kwa hayo aliyoyafanya hayo atahalalikiwa na uombezi wangu siku ya Kiyama. Yani atakuwa katika orodha ya nitakaowaombea kama wa matendo wamenaswa kwenye matendo yao mabaya, watakiwa waadhibiwe kwanza ndo waingie peponi, basi atapata fursa ya mimi kumwombea kwa Allah. Ewe Allah, msamehe mja wangu huyu, mja wako huyu, msamehe huyu, msamehe huyu. Ataombewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anayetaka shafaa ya Rasul, hii ndio njia ya shafaa, hii ndio njia ya shafaa ya uombezi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tumeelewana vizuri hapo? Tumemaliza huo mlango ambao albabu thani. Mbele yetu kuna albabu thalith, mlango wa tatu. Lakini kuna tanbihi ya masala mengine mafupi. Ni ipi hukumu ya adhana inayotolewa kwa njia ya kaseti? Tumeweka kaseti yetu adhana ya Makka au adhana ya Madina, tumechukua microphone tumeisogeza kwenye kaseti yetu, inapiga adhana ya Makka. Yafaa haifai? Jawabu kwamba haifai. Kwa nini? Ulama wanasema adhana ni ibada, na ibada yoyote inahitaji nia. Hapa hakuwa na nia kwamba anaadhini sema Masjid Nasr min Allah, ni kaseti mtu karekodiwa miaka hiyo. Kwa ile nia kwamba muadhin awe na nia, kwa sababu kila ibada lazima iwe na nia. Hapa hakuna nia, imekosekana sharti. Kwa hiyo haikubaliwi adhana hii, kama ambavyo kwamba haikubaliwi khutba, sababu khutba ni ibada pia inazingatiwa nia. Kwa maana hatuwezi tukakaa msikitini hapa tukaweka GTV tukaweka CD yetu tukasikiza khutba ya Ijumaa imerekodiwa miaka miwili miaka mitatu. Tufahamiana vizuri, haiswi. Hiyo taka watu madhehebu gani sijui kwa baba wao wanawekea vitu kama hivyo wanaposafiri. Kuna askofu gani sijui akisafiri basi waumini wake anawekea kaseti za miezi miwili, CD za miezi miwili, kija Jumapili hii imekuwa hii mpaka arudi. Lakini Kiislamu hilo haliwezekani. Mpaka asimame mtu pale atoe khutba, asimame mtu pale aadhini. Na hayo ndio wamepitisha ulama na hoja zao zina nguvu. Hukumu ya mtu yuko peke yake ataka kuswali, je, huyu anashurutishwa aadhini? Yuko peke yake. Tulishazungumza haya, tunayagusia. Wanasema wayustahabu al-adhan wal-iqama limusallin wahdah fi safarin au fi hadarin au bariya. Ni sunna kwa ambaye yuko peke yake kuadhini peke yake na akakimu peke yake, awe yuko mjini kwake au yuko safarini au yuko porini, akiwa katika sehemu ambayo haijaadhiniwa, Kwa sehemu hapajaadhiniwa, hiyo sehemu hakujatolewa adhana. Kwa hiyo ni sunna kwake yeye kuadhini, kwa ushahidi wa hadithi aliyopokea Imam Bukhari kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba alisema kumwambia mtoto wa Abu Sa'sa'a Al-Mazini rahimahullah, sahaba Abu Sa'id anamwambia mtoto wa Abu Sa'sa'a, inni araka tuhibbu al-ghanama wal-badiya, wewe kijana wa Abu Sa'sa'a, naona wewe unapenda sana kuchunga mbuzi, wewe wapenda kuchunga mbuzi, wapenda kuishi shamba porini. Fa idha kunta fi ghanamika au badiyatik, ukiwa kwa mbuzi wako huko au ukiwa shambani huko, farfa sautaka bin-nida, inua sauti yako kwa adhana. Fa innahu la yasma'u mada sauti almuadhdhin, kwani hatosikia sauti ya muadhin iliyorefushwa jinnun wala ins, si jini wala mwanadamu, wala shay'un, wala kitu chochote kikasikia wito wa hiyo adhana, hata kama uko peke yako shambani kwako huko, illa shahida lahu yawm alqiyama, isipokuwa hicho kitakachomsikia akiadhini kitakuja kumtolea ushuhuda na ushahidi siku ya kiyama. Kisha akasema Abu Sa'id radhiyallahu anhu, sami'tuhu min rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nimeyasikia haya maneno niliyoyasema kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hiyo ni hadithi hii. Wa idha kana yuridu salata fi mawdi'in qad sulliya fihi, kama atataka kuswali sehemu ambayo pashaswaliwa, mfano msikitini, umekuja saa 7:15, saa 7:30, saa 8 kasoro, watu washaswali ya dhuhuri mathalan, ustuhibba lahu al-iqama duna al-adhan, inapendekezwa kwake yeye aqimu tu, aswali zake aondoke zake. Tumeelewana vizuri hapo? Hayo ni masala wanayataja fuqaha. Kwa mengine haya tupata sawa, tutakuja kuyasema darasa nyingine kesho Jumamosi insha Allah. Tuna darasa ya tafsiri ya Qur'ani biidhnillah al-Karim. Tuishilini hapa, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali basi maswali mawili inshallah.